Aliyekutapeli mkomeshe hivi. Mpendwa mtazamaji, nilipigiwa simu na mtu mmoja ambaye alikuwa anafanya kazi za mkataba. Kafanya kazi ya mkataba akalipwa zaidi ya milioni 50. Alivyomaliza tu kulipwa, wale watu sioga wanajuaje kwamba huyu mtu kalipwa, tumfate. Hapo hapo hata siku mbili hazikupita akapata dili ya mtu kwamba wanachukua mazao ya shambani kama asali, mbao na mazao au anasafirisha nje ya nchi. Lakini cha kushangaza, baada ya kwamba amemkabidhi tu ile milioni 50, na alimkabidhi bila yeye kujua. Alimkabidhi bila yeye kujua, na yani amekuja kushtuka tayari huyu mtu ameshaibiwa zaidi ya milioni 50 ambayo alikuwa amelipwa kama mkataba wa kufanya kazi kampuni fulani. Kwa mpendwa mtazamaji, unapofanya kazi na mtu au biashara na mtu, epuka sana kula vyakula. Mara nyingi watu wanatumia vyakula kukuwekea malimbwata mle, chochote atakachotamka utamtii. Usijaribu kuacha nywele zako, usijaribu kuacha kucha zako. Hivyo vitu wanaweza kuvitumia kukuhadaa. Sasa kama tayari umeshatapeliwa na unataka umkomeshe huyu mtu, unatakiwa ufanye hili zoezi kwa wiki 6, umuonye mapema kwamba aidha arudishe hizo alizokutapeli. Wengi mara nyingi warudishi. Sasa kama arudishi, tumia nguvu za ulimwengu. Nguvu za ulimwengu, ulimwengu uko ndani yako, kila kitu kimo ndani yako. Namba moja, silaha kali sana huwa ni mkojo wako mwenyewe. Utatakiwa kabla ya kuanza biashara na huyo mtu, hakikisha unakuwa na picha yake. Piga picha. Mwambie tunataka kufanya biashara, biashara kubwa, kama ni mkataba uende na picha, kila kitu. Akikutapeli sasa, ama akakuibia, ama akakufilisi, mkomeshe kama ifuatavyo. Inachukua wiki 6 tu, na yeye huko aliko atakiona cha moto. Utachukua picha yake. Kumbuka nimekuambia usifanye biashara na mtu yoyote kubwa bila kuwa na picha. Halafu ile picha piga hata kwa simu, utaenda kai print out. Halafu nyuma ya picha andika jina la huyo mtu. Ukishaandika jina la yule mtu, amka alfajiri, kojoa mkojo wako wa kwanza. Andaa na chumvi ya mawe. Ukishamaliza kuandaa chumvi ya mawe, nenda makaburini. Chimba kaburi kidogo pale, kidogo tu, kaburi la zamani. Halafu weka ile picha. Usichimbe sana, chimba tu kama jembe moja au mawili. Weka ile picha. Ukishaweka ile picha, sema kama huyu marehemu alivyolala hapa, mwili wako, nafsi yako kama ulivyonitapeli, na wewe ulale kama huyu. Weka ile picha, akisha picha inaangalia juu, ukiangalia hivi kwenye kale kashimo, usichimbe chini sana, kama jembe moja mbili, uione. Halafu weka na mkojo wako. Weka ile picha, weka chumvi ya mawe ifunike yote, chumvi ya mawe ile picha, alafu weka mkojo wako wote wa alfajiri. Fukia. Utafanya hivyo mara moja kila wiki kwa wiki 6 mfululizo kwa makaburi tofauti. Sawa? Ndani ya wiki 6 huyu mtu utamsikia huko aliko, universe itamtandika. Lakini iwe ni kweli amekutapeli, amekuibia, amekufilisi. Sawa? Basi hiyo ndio sheria ya nguvu za ulimwengu. Unapofanyiwa kitu kibaya usikubali kukaa kimya. Ni aidha muombe Mungu wako, ufunge na kuomba alipizie kisasi, kwa sababu ukikaa kimya utaonewa. Utaonewa sana. Basi na kwa leo niishie hapa. Nikukumbushe mpendwa mtazamaji, simu zangu ziko wazi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Usiku huwa sina guarantee sana ya kujibu ama kupokea simu, zinakuwa nyingi. Lakini pia ninatibu magonjwa sugu. Kama unajijua una ugonjwa sugu wowote, vidonda vya tumbo na kutibu kwa wiki 2 utapona, utakula kila chakula. Uvimbe wa kizazi, fibroids, uvimbe, ugumba, unashika mimba hazikai ama mimba haziingii, na kutibu kwa muda wa mwezi mmoja unapona. Kansa ya kizazi, wahi mapema ikiwa hatua ya kwanza au ya pili, na kutibu unapona kabisa. Matatizo yote ya kizazi, mfumo wa kizazi kwa wanawake, magonjwa ya tezi dume kwa wanaume wazee, henia, mshipa wa ngiri kwa wanaume wanaofanya kazi ngumu. Mshipa wa ngiri au henia mara nyingi inapata watu wanaofanya kazi ngumu sana za kunyanyua vitu vizito. Lakini pia tunazo dawa za macho, macho yanayowasha sana, allergy ya macho, macho yanaambatana na mafua, kikohozi sugu, asthma, na kutibu kwa wiki 3 tu, sizidishi hapo, unapona kabisa. Na kama unamfahamu mtu yote anaumwa hayo magonjwa, tafadhali nakusihi nijulishe, ama mpe namba zangu za simu, huwa ziko kwenye profile ya kila account YouTube na TikTok. Na pia na kwa watu mlioko Tanzania, ninatuma dawa ndani ya siku 2, utapokea siku 2 ndani ya masaa 48 kokote Tanzania. Nje ya Tanzania utapokea ndani ya siku 7, iwe Ulaya, iwe Afrika, iwe kokote Asia, ni ndani ya siku 7, lakini natumia DHL. Tunatuma kwa ndege nje ya Afrika na nje ya Tanzania. Na pia Kwa wewe ambaye unataka labda nije nikuone uso kwa uso tuonane, utanipigia simu. Ukishanipigia simu kuonana na mimi kuja kukufata uliko, utalipia $1,000. Inakufata uliko. Lakini pia kuna appointment zenyewe tutategemea tunakutana wapi. Na kwa maswali zaidi namba zangu za simu ziko kwenye profile. Kwa leo niishie hapa. Sitakwenda kuendelea sana kwa sababu naona kuna vurugu vurugu nyingi. Kwa leo niishie hapa. Asante kwa kunitazama. Karibu kwa kipindi kingine. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. Na kama unamfahamu mtu ana matatizo mbalimbali, nimekumbuka kweli kuna ugonjwa mwingine wa kifafa. Nilikuwa kwenye magonjwa pale. Kuna kifafa, tuna dawa za kushusha pressure, dawa za kushusha sukari, dawa za kifafa. Unamfahamu mtu anateseka na kifafa, tunakutibu kwa muda wa mwezi mmoja, unapona kabisa. Dozi ya wiki 4. Magonjwa ni mengi sana sana sana. Chukua namba yangu nitumie WhatsApp, nitakujibu huko kila kitu. Bye.